Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Haya, kama umesimama, inua Biblia yako juu, inua Biblia juu. Na kama uko kiti ya mbele na hauna Biblia, jipe shughuli. Jipe shughuli. Haya, inua Biblia juu nione. Sema neno la Mungu ni upanga wa kukata shetani. Sema neno la Mungu ni taa inayomulikia miguu yangu. Sema neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema neno la Mungu ni nyundo ya kumgoka shetani. Sema neno la Mungu, sitaionea haya, sitaionea haya, kwa sababu ni nguvu ndani ya maisha yangu. Hata maadui na wapiga Kristo wanaponena kinyume na hii neno, mimi mwenyewe sitaionea haya na sitaaibika nikiongea Injili ya Kristo mwana wa Mungu. Amen. Basi pigia Bwana Yesu makofi na upate nafasi ukalie kiti chako, na Mungu akubariki sana. Thank you. Ni wangapi wameokoka na wanaenda mbinguni? You are sure unaenda mbinguni. You are sure unaenda mbinguni. Hauna shaka Yesu akirudi leo utaingia meli ya kwenda mbinguni. Uko sure? Na vile unaongea kabaya, na vile uko madharau, ambia mwenzako wachaga madharau. Wacha madharau.
Madharau.
Ambia mwenzako wacha majivuno.
Wacha majivuno.
Kevin, kelele inatoka wapi? Itengeneze. Unajua leo unaweza anguka mtihani. Last week ilikuwa ni wewe mwingine, leo ni wewe. Ukianguka na utoe bass na echo. Utoe bass na echo, then upunguze sauti kidogo kwanza. Wakati nitakwambia uongeze utaongeza, lakini zaidi punguza kidogo. Thank you. Fanyia mwenzako hivi, sitaki umsalimie, mwambie wewe wachaga madharau.
Wacha madharau.
Jamaa amevaa suti kali. Haya, mwambie wacha madharau.
Wacha madharau.
Wachaga kudharau wengine.
Wacha kudharau wengine.
Hata Mungu akikuinua, ona mwingine ni mtu.
Hata Mungu akikuinua, ona mwingine ni mtu.
Hata kama unaweka nywele mzuri kwa kichwa, hata kama umevaa nguo ya pesa mingi, usidharau mwenzako.
Hata kama unaweka nywele nzuri, hata kama umevaa nguo ya pesa, usidharau mwenzako.
Na kama Mungu amekupatia nafasi na amekuweka mahali amekuweka, usidharau mwenzako.
Na kama Mungu amekupatia nafasi, amekuweka mahali amekuweka, usidharau mwenzako.
Hata kama ulisoma na mimi sikusoma, wacha madharau.
Hata kama ulisoma na mimi sikusoma, wacha madharau.
Hata kama mimi sikufanikiwa kwenda ng'ambo na wewe umeenda ng'ambo, wacha madharau.
Hata kama mimi sikufanikiwa kwenda ng'ambo, na wewe umeenda ng'ambo, wacha madharau.
Ambia huyo mwingine, wewe ukitaka kutembea na Mungu, wachaga madharau na majivuno.
Wewe ukitaka kutembea na Mungu, wacha madharau na majivuno.
Kaa kama hauna.
Kaa kama hauna, hata kama unakaa ghorofa ya 10, unaweza teremshwa kuje ghorofa ya kwanza.
Hata kama unakaa ghorofa ya 10, unaweza teremshwa na ukuje ghorofa ya kwanza. Kwa hivyo madharau wachana naye.
Kwa hivyo madharau wachana nayo.
Tumeona watu wamepanda na wakateremshwa.
Tumeona watu wamepanda na wakateremshwa.
Kwa hivyo hata wewe usidharau mwenzako, mheshimu na Mungu atakuheshimu.
Kwa hivyo hata wewe usidharau mwenzako, mheshimu, Mungu atakuheshimu.
Amen. Ambia mwenzako hiyo ni mzuri.
Hiyo ni mzuri.
Na mwambie hiyo ndio kinywaji ya leo.
Hiyo ndio kinywaji cha leo.
Very good. Fungua Biblia yako, tutasoma vitabu mbili na kama tutaongeza kidogo hapo pengine tukiguzia, lakini Biblia leo tunasoma neno mbili. Kitabu ya kwanza Samueli wa kwanza, sorry, Samueli wa pili 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, au kumalizia, tuseme malizia yote, lakini hatutasoma yote, lakini malizia yote. Amen.
Amen.
Neno la pili tutasoma katika kitabu Jeremiah, sema Jeremiah 29:11.
Jeremiah 29,
Jeremiah 11.
29:11.
Nilikuwa nataka nione kama mnanifuata. Unajua wengine wanasema 11 na nimesema mzuri 29:11. Sema Jeremiah
Jeremiah
29:11.
29:11.
Lakini Pasi atanigusia tu kidogo, atanigusia kidogo baadaye. Samueli wa pili 4 hapo, lakini atagusa tu mstari kidogo ambaye nitamwambia baadaye, na Mungu atatubariki. Ambia mwenzako ujumbe wangu leo,
Ujumbe leo,
yale kile Mungu anataka uwe,
kile Mungu anataka uwe,
hakuna mtu ataibadilisha.
hakuna mtu ataibadilisha.
Ambia hiyo mwenzako, kile Mungu anataka niwe, hakuna mtu atabadilisha.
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 Sika hii Biblia, wacha nisomewe na Pastor Matheke. Weka yangu pale, weka yangu pale juu. Nataka kuongea katika hiyo kitabu, na ninaongea na mtu ambaye shetani au mwanadamu aliona nyota yake au akaona yale Mungu amempangia na akamtega au akatumia njia yoyote kukumaliza. Nikuambie leo, hata kama umepitia shida juu ya mtu na Mungu alikuwa na lengo mzuri ya kukuweka mahali maadui walikutoa, Mungu atakurudisha kwa baraka zako.
Ndio. Amen.
Nirudie tena, ikiwa Mungu alipanga mipango mizuri, na hata wakati ulizaliwa kuna mipango Mungu alikuwa amekupangia, kukakuja mwanadamu akatumiwa na shetani akakutoa mahali ulikuwa ukae, akakuweka mahali si pako.
Ndio.
Mungu anakurudisha mahali alikuwa amepanga akupeleke. Sijui kama umenishika. Ulizaliwa na Mungu alikuwa na mipango mizuri kwako. Kuna watu hapa Mungu alipanga waishi maisha mema sana. Kuna watu Mungu alipanga wasome, wamalize university, wapate degree na wapate kazi. Kuna watu hapa hata kama Mungu hakupanga wasome, aliwapangia mema kama Pastor Mwai. Lakini kuna mtu alikuja kinyume na wewe, akaona kile Mungu amepanga, akatumia mbinu zake na hekima zake na maarifa zake aone amekuangusha. Nataka nikuambie mchana wa leo ya kwamba yule Mungu alikuumba, yule Mungu alikuwa na nyota yako, na kuna mtu amesema hautaendelea. Nataka nikuambie siku ya leo na asubuhi ya leo, yule Mungu alikuumba na alikuwa amepanga mipango mizuri, anatumana kwako ndio urudi kwa baraka zako. Urudi kwa baraka zako, hata kama imechelewa, hata kama inaonekana umezeeka, na kuna kile Mungu amepanga, hakuna mtu atazuia. Hautakufa kama hujarudishwa kwa baraka zako. Hautakufa kama haujarudi kwa kile Mungu alikupangia. Hata kama ni certificate ilichukuliwa ikafishwa, na Mungu alipanga utafanya kazi, utakuwa tajiri.
Yes. Ndio.
Hata kama hauna certificate, Mungu atatimiza kwa sababu ni Jehova.
Hey. Hallelujah.
Tukiruka mwaka, Mungu alisema kile kimekufa kitafufuka.
Ndio. Ndio.
Na mimi nimesema maisha yako iliyokufa kuna Mungu wa kuifufua.
Ndio. Amen.
Na akikuja siku ya leo, hata kama ni kuta, hata kama kuna watu wameweka maombi yao.
Yes.
Unajua kuna watu wanajua kuomba. Is it true?
Ndio.
Wakikufugia watakufugia mpaka mambo iharibike. Kama ni kwenda kwa mganga watakuendea mpaka kwa kafuere.
Ndio.
Kama ni mambo ya kuhogana ndio wakunyang'anye, watatumia mali yote.
Ndio.
Lakini nataka niseme siku ya leo ya kwamba kuna Mungu aliye juu hao wote.
Yes. Amen.
Mungu ambaye anakuwaza mawazo mema.
Amina.
Mungu ambaye alikuleta katika hii dunia.
Yes.
Na ninataka niseme mpendwa, mahali umekanyaga dakika hii, haujakuja hapa kimakosa.
Yes. No.
Mungu amekuleta na shabaha fulani, na Mungu ako na sababu ya kukuleta hapa.
Yes. Ndio.
Kuna mipango Mungu amepanga, na nataka niseme siku ya leo ya kwamba kuna jambo Mungu anatenda.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna jambo Mungu anatenda.
Hallelujah.
Mimi najua umejiuliza maswali mingi. Kwa nini Mungu akajua Mimi nateswa na akakubali niteswa? Kwa nini Mungu alijua ninarogwa na akakubali nirogwe? Kwa nini Mungu alijua masomo yangu itasimamishwa na akakubali? Kwa nini Mungu alijua ndoa yangu imeharibika na akakubali? Hiyo maswali uko naye.
Ndio.
Nataka nikuambie, Mungu alijua siku yake inafika.
Yes.
Siku yake Nataka pasi unisomee kwanza, tusome hiyo kitabu ya Samueli wa pili 9 kuanzia 1.
Inafika.
Soma.
Siku moja Daudi aliuliza,
Siku moja Daudi aliuliza, na kwanza kabla Pastor Mathenge usome hapo nyuma, Daudi kabla awe mfalme walikuwa na vita na Sauli, na Sauli alikuwa mfalme wakati ule.
je,
Mtoto wa Sauli anaitwa Jonathan alipenda Daudi kwa sababu aliona Daudi na nyota yake. Kuna watu wanajuaga mtu ambaye anaenda mbele. Na wakati Jonathani alijua Daudi ya kwamba huyu kijana hata kama baba yangu anamchapa, hata kama baba yangu anataka kumuua, hata kama baba yangu amempangia mabaya, huyu kijana nyota yake itakuja kung'aa.
Ndio.
Jonathan alijikanisha na Daudi, akamwambia Daudi, ninajua siku moja utakuja kuwa mfalme, na wakati utakuja kuwa mfalme usikuje ukasahau na nyumba yako.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine Sauli angepanga vile ataua Daudi. Jonathani anakimbia anaambia Daudi ya kwamba baba yangu amepanga leo, amepanga kukumaliza. Kwa hivyo mahali fulani baba yangu anakuja ndio akumalize.
Yeah.
Jonathani anakimbia anaambia Daudi, Daudi ondoka hapo, kwa sababu ninajua siku moja utakuwa mfalme.
Amen.
Upendo wa Daudi na Jonathani ukawa upendo si wa kawaida.
Amen.
Sijui ni wangapi wako na upendo kama wa Jonathani na Daudi. Watu ambaye wanajua huyu mtu, huyu pasta, hata kama ako vile yako, huyu siwezi nikampiga kwa sababu ninajua nyota yake lazima itashine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima itashine.
Amina.
Unajua kuna watu wengi wameua ndoto za watu. Kuna watu wameua ndoto za watu wasiendelee.
Ndio.
Kuna watu waliua nyota yako isiendelee. Kuna mtu aliona maono yako akaimaliza.
Ndio.
Lakini Jonathani alipoona Daudi atakuwa mfalme alishikilia maono.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Shikilia maono ya ndugu yako.
Shikilia.
Ndugu yako akifaulu hata utakuwa umefaulu.
Amen.
Kama unajua huyu mtu ako na biashara, wacha kushinda ukimpiga. Kama Mungu amempatia kibali, support hiyo kibali.
Amina.
Kama unajua huyu mtu kuna jambo Mungu mahali kuna Mungu na mahali anampeleka na hakika ako na kibali, fuata hiyo kibali.
Amina.
Jonathani akafanya mapatano na Daudi. Akamwambia Daudi, mimi najua baba yangu sasa ni mfalme, lakini kesho utakuwa mfalme, usikuje ukanisahau. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa makosa mmoja na ingine, Jonathani alikuja wakati Mungu anataka kumaliza Sauli. Jonathani akafuata baba yake akienda vita. Na hapo ndio siku moja nikawaambia, usikubali kukufa kifo sio yako. Haleluya.
Amen.
Jonathani hakuwa akufe, alikuwa awe vice president wa Daudi. Lakini kwa sababu yeye anajua kuna watu hapa wanajua huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, huyu mtu Mungu anamtumia, huyu mtu Mungu anatembea na yeye. Lakini kuna watu wameinua mawe, wametembea kumpiga, wanakufa kifo sio yao. Usikubali kukufa kifo sio yako.
Amina.
Jonathani alipoenda na Sauli, maadui wa Sauli, Mungu alikuwa ameashiria Sauli akufe. Jonathani akakufia pale. Jonathani akakufia pale.
Pale.
Mambo ikaendelea na Daudi akakuja akawa mfalme wa Samaria, Yuda na Yerusalemu. Na wakati alikuja akawa mfalme, akaishi na akaweza kuwa tajiri na mali yote ikawa pamoja. Mungu akamtembelea, akamkumbusha ahadi yao na Jonathani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna promise Mungu alikupromise, kama kuna kitu Mungu alikuambia, anakumbusha wale walichukua mali yako.
Ndio. Yes. Amen.
Atawakumbusha siku ya leo.
Amina.
Kila walichukua Mungu atawakumbusha. Ambia mwenzako watakumbushwa leo.
Amen. Watakumbushwa leo.
Watakumbushwa leo. Haleluya.
Watakumbushwa leo.
Sasa hapa alipokumbushwa, haleluya, kwina andũ mekwaga toro ũmũthĩ.
Amen. Kuna watu watakosa usingizi leo.
Kuna watu watakosa usingizi leo.
Leo.
Lazima waashirie baraka yako.
Amen. I receive it.
Chochote walichukua kule walipeleka, sitaki kujua kule walipeleka, lazima watakosa usingizi leo
Yes. Yes. Ndio. Leo. Woo.
mpaka kilicho chako upokee.
Amina.
Ongeza sauti hapo baba, umepunguza. Nataka sauti kwa sababu najua leo chochote kilichokuwa chako, sijui imechukua miaka ngapi, lakini nataka nikuambie, ikiwa kuna ahadi, sema covenant, covenant, covenant between you and God, lazima itarudi kwako.
Ndio. Yes. Ndio. Covenant. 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 Amen.
Chochote walichukua kule walipeleka, hakuna amani kule, lazima watakutafuta.
Ndio. Yes. Ndio.
No nginya magũcarie.
Lazima.
Lazima wakutafute.
Kuna mtu hapa baraka yake ilichukuliwa, wewe huko ukae kule unakaa.
Ndio.
Bana.
Hapana.
Leo Mungu anatumana.
Amen.
Ndio.
To God.
Mungu.
Anafosi, anafosi. Kuna mtu anafosiwa awashirie baraka yako.
Amen. I receive the word.
Kuna mtu anafosiwa hata kama umeishi na shida, hata kama huna viatu, hata kama huna masomo, hata kama huna degree, hata kama huna chochote, kuna watu wanafosiwa wakuje kwako leo, utumaniwe leo.
Amen. My God. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. I receive.
Kuna watu wanatumaniwa, ndoa yako inatumaniwa, kazi yako inatumaniwa.
Yes. Yes. Yes.
Sema haleluya,
Hallelujah.
Haleluya. Ndio.
haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kwina andũ gũkũ, kwina watu wako hapa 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 hapa, wameteseka sana, mali yao ilichukuliwa na watu wengine wameikalia.
Kuna watu hapa. Yes. Hapa. Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu wamekalia baraka yako, kuna watu wamekalia kazi yako,
Yes.
Ndio.
kuna watu wamekalia biashara yako.
Yes.
Nasema hiyo biashara
Yes. Yes.
wataiondokea sasa, wataiashiria sasa, wataiashiria sasa.
Yes. Name of Jesus. Yes.
If there is a covenant, lazima wataashiria.
Yes. Yes.
Baraka yako itaashiriwa.
Ndio.
Kile ambacho Mungu alisema utaipokea.
Yes. Yes.
Na kuna mtu alifunga, kuna mtu alikuendea.
Ndio. Yes.
Haleluya!
Hallelujah. There is a covenant.
Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini. Unajua kuna mtu angeulizwa Pastor Mwai aingie mahali fulani, lakini akafanya mbinu zote amake sure sitafika hapo. But my God, my God, my God, my Redeemer, my Savior, my Sustainer, my Guider, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah El Shaddai, Jehovah Eloheka, Jehovah Elohim, Jehovah Adonai.
Yes. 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 Yes.
Siku ya leo anaenda kuweka moto kwa wale wamekalia baraka yako, lazima waashirie.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Soma sasa, kaa chini asome. Soma.
Siku moja Daudi aliuliza, je, kuna mtu yeyote
Siku moja aliuliza, je, kuna mtu yoyote aliyesalia
aliyesalia katika jamaa ya Sauli?
katika nyumba ya Sauli?
Kama yuko, ningependa kumtendea wema
Kama yuko, ningependa kumtendea mema
kwa ajili ya Yonathani.
Thank you. Daudi alisaidiwa na Jonathani.
Ndio.
Ndio.
Alipokuja akaingia kwa kiti, alisahau. Alipokalia State House, Alisahau.
Yes.
Alipoanza kukula mzuri bila vita, alisahau.
Alisahau. Ndio.
Daudi akasahau na Jonathani. Lakini wakati wa Mungu ukifika, hata Daudi hataona usingizi,
Yes.
Ndio.
hata Daudi hatapata amani.
Yes.
Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Hallelujah.
Hata Daudi lazima akumbuke.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Bible say akauliza mwenyewe, sijui kama ni mkutano waliita, kwa sababu naona hapa aongei peke yake, kuna watu wanaouliza, kuna mtu yoyote,
Ndio.
Ndio.
kuna mtu yoyote,
My God.
Yes.
kuna mtu wa kijiji yenu, kuna mtu wa familia yako,
Yes.
Yeah.
kuna mtu wa Jesus Winner.
Karababu.
Yeah.
Hey!
Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Akauliza, kunaye, kuna mtu yoyote?
Yes.
Akaambiwa. Haleluya!
Hallelujah.
Kabla ambiwa, unajua kitu moja, wakati Sauli alikuwa mfalme, kuna watu walikuwa na yeye, na watu walikuwa karibu na mfalme wangejua imani, kwa sababu wakiangalia mzuri wanaona hujasoma, wanaona hauna sura,
Ndio.
Ndio.
wanaona hauna meno, wanaona hauna kitabu,
Ndio.
Ndio.
wanaona Kiingereza haujui.
Ndio.
Unajua sometimes even Pastor Mwai, sometimes kuna mahali hawezi ambiwa ongee kwa sababu hawezi ongea hiyo Kiingereza mingi, ataongea Kiswahili kwa sababu hakuwa na ng'ombe ya kuuza. Lakini Mungu anauliza, hey, Mungu anauliza,
Hey. Ndio.
wewe haujui kuongea sana, lakini Mungu akona haja na wewe.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Wewe. Vile unadharauliwa wewe, vile umechekwa wewe,
Amen.
Ndio.
vile wanakutukana wewe.
Wewe.
Amen.
Anauliza kwa mkutano, kuna mtu
Ndio.
ni wewe unatafutwa.
Ndio.
Mimi naona malaika wa Mungu wako Jesus Winner leo, wako hapa leo. Si umesikia? Hata ni mzuri nimesema watu watoe ushuhuda, makanza, watoto, hata nikafurahi sasa baadaye. Nikasema kama kuna Mungu watu hawamjui ni Mungu wa hapa. Oyo,
Hapa.
huyu Mungu wa hapa.
Wa hapa.
Mimi hata ukiniwacha nikuambie, hata mtu aniongee, hata leo ukiamuka uniweke kwa mitandao, uniweke wapi? What I know, there is God in Jesus Winner.
Yes. Ndio.
Kwekaike.
Kuna Mungu Jesus Jesus.
Haha. Kuna Mungu hapa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na huyo Mungu akisema leo atatumana kwenu nyumbani leo, atatumana kwako leo, atatumana kwa biashara yako leo.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Hey.
Hakuna mtu atazuia.
Nobody.
Nobody. Hakuna. Hakuna. Mfalme Daudi ameuliza.
Ndio.
Kukafanyika nani alitokea Pastor Mathenge? Soma.
Kulikuwa na mtumishi wa jamaa ya Sauli
Kuna jamaa alikuwa familia kina Sauli.
aliyeitwa Siba.
Aliitwa Siba.
Siba aliitwa kwenda kwa Daudi.
Akaitwa aende kwa Daudi.
Mfalme Daudi alimuuliza,
Daudi akamuuliza, je, wewe ndiye Siba?
je, wewe ndiye Siba? Naye akamjibu, naam, mimi mtumishi wako ndiye.
Akamwambia, naam. Unajua kuna watu kiberebere na wanajua hao ndio walikuwa na cheo na walikuwa karibu na Sauli.
Ndio. Yes.
Wanajua kama kuna kitu inapeanwa hao ndio watapatiwa namba 1.
Ndio.
Lakini Mungu ako na haja na wewe.
Amen.
Ndio.
Hana haja na wengine.
Ndio.
Hana haja
Na wengine.
Na wengine.
na wengine. Kuna kitu inanifurahishaga na nimekumbuka saa hii.
Ndio.
Kuna gavana moja wa kule Uasin Gishu. Wasinigi?
Gishu.
Alikuwa anavaa koti. Hata watu wakamuita koti.
Moja.
Aliitwa koti moja. Hata saa hii watu wanamuita koti. Na kulikuwa na watu wengine wale sisemi, Walikuwa na pesa, walikuwa mpaka na madege, wako na makampuni, lakini Mungu alipitia kwa koti moja.
Ndio.
Mimi nataka niseme, kuna watu wako na cheo, kuna watu wako na mali, kuna watu wako na majina, kuna watu hata majina ikitajika, haleluya, wako pale mbele yako.
Ndio. My God. Yes. Yes. Ndio.
Lakini nataka nikuambie leo, hata kama walitangulia, kuna mtu Mungu anatafuta.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna mtu Mungu anatafuta.
Yes.
Hey! Kwena mundu Ngai aracaria.
Kuna mtu Mungu anatafuta.
Kwena mundu.
Kuna
Hii mwaka kuna mtu Mungu anatafuta.
Kuna mtu. Kuna mtu.
Sijui kama ni wewe. Mimi niko hapa, mimi niko hapa, ninatafutwa.
I am here.
Kuna mtu Mungu anatafuta. Kuna watu Mungu anataka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anataka kujiinua na wao. Hapa, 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 hapa.
Ndio. My God.
Hapa. Sema mimi.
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 Usiambie mwenzako. Unajua kuna watu wamejidharau, akiangalia neighbor vile amevaa, anasema ni wewe. Washana neighbor. Hata kama amevaa kuliko wewe, Mungu anaweza mpita na akuje kwako.
Ndio.
Ebuo.
Simba akaenda kwa mfalme,
Ndio.
Ndio.
akaulizwa na mfalme, wewe ndio Simba?
Aje.
Ndio mimi. Unajua Marigo, you know I'm the one.
The one.
I'm the one.
I'm the one. Kiingereza mingi. Kiingereza mingi ya ndege. Anaongea pale. Mfalme akamuuliza, nataka nikuulize swali moja. Kuna mtu yoyote amebakia kwa nyumba ya Jonathani?
Ndio. Na Sauli.
Sorry, ya Sauli.
Ya Sauli.
Tuge ya Jonathani.
Ni moja tu.
Hana haja na Sauli. Simba alikuwa wakina Sauli, lakini Daudi hana haja na yeye. Ako na haja na nyumba ya Jonathani.
Ndio.
Ndio, hata nadhiri ilikuwa yao yawili.
Ako na haja na Jonathani.
Na Jonathan.
Ana haja na wale mumezaliwa na wao. Mungu anajua wewe pengine you are last born, pengine uko hapo katikati, maybe hauna jina, but God anatafuta.
Amen.
Hata wakati Mungu alienda Daudi mwenyewe wakati wa kupakwa mafuta, Samueli alipoenda kwa Jese aliangalia watu akakuta vitu mingine zinakaa kama thiongo, kama Patrick, ziko na mili.
Aha.
Samueli akaenda kuinua mafuta, akaambiwa hapana,
No.
No.
siangalii na macho ya mwili. Hey! Kuna mtu hapa
Ndio.
Yes.
amedharauliwa, ameshekwa, ameitwa majina.
My God. Ndio. Yes.
Mungu anakutafuta.
I receive it.
God is looking somebody.
Hautakaa vile watu wanataka,
Ndio.
Ndio.
utakaa vile Mungu anataka.
Wow. Beautiful.
Maisha ya Mungu.
Hautakaa maisha ya wenyewe imetosha, maisha ya wenyewe imetosha, maisha ya manyanya na mababu.
Tosha. Tosha.
Imetosha.
Utakaa mapenzi ya Mungu.
Maisha ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
The will of God.
Mimi kama ni mimi wewe, hata ningefanya kiti hivi, ningetikisa kiti nikalie mzuri, kwa sababu God is doing something today in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Haleluya. Mungu anafanya kitendo. Hey, mimi naona kuna mtu nyota inatafuta, kuna mtu Mungu anatafuta, ajitukuze na yeye, ajitukuze na yeye.
Ndio. Amen. Yes.
Unajua hiyo maisha sio yako, maisha sio yako.
Ndio.
Hey, kuishi hiyo kijiji si yako. Hey, ni watu walikuingiza hapo,
Ndio.
Ndio.
lakini ukitoka watajua kumekujwa.
Hallelujah.
Gaidi aroka.
Mungu anakuja.
Kuna watu wamekataliwa mpaka kwa nyumbani na wako hapa. Kuna watu wamekataliwa mpaka kwa familia, wamekataliwa mpaka kwa kijiji, wamekataliwa mpaka kwa ndoa, kwa
Kweli. Yes.
Ndio.
Yes.
sababu ya vile waliumbwa.
Ndio.
My brother, my sister, your God is coming.
Amen.
Your God is coming.
Amen.
Mungu ambaye anajua kufuta machozi na kuondoa aibu Anakuja kwako.
Amen.
This year atakuja.
I receive.
Yes.
Na mimi naomba Mungu ambaye aliniita.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliacha vigereza mingi, akawasha madigiri mingi, akawasha maprofesa wengi, na mimi na ujinga yangu yote akakuja akasema you are enough kunifanyia kazi. Huyo Mungu alinichagua. Hata wewe nataka akuje kwako leo,
Amen. I receive.
akuje kwako na asitumane leo, na kama atatumana upepo mchana wakiona.
Yes. Yes.
Hey.
Madharau ni ya muda, Mungu anakuja kuiondoa.
Ndio.
Mungu akikuja haulizi mtu kule ametoka.
Yes. Ah.
Hapana.
In fact hapana. Hapana. Hata saa hii tukipangwa kama ni Kiingereza inapangwa, wachungaji wapangwa na Kiingereza. Maybe Pastor Mwai atakuwa mwisho kutoka na nyuma. Kama ni Kiingereza itapangwa. My brother, watu wanajua Kiingereza. Hey! Wanafugaga mpaka inatoka na mafua. Wanajua kuiogea. Na wengine hata si wasuku. Lakini akiogea inatoka na mafua.
Ndio.
But I'm very happy kwa sababu Mungu, kuna mtu anataka kujitukuza kwake.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mtu Mungu anataka kumrudisha kwa baraka zake, kwa baraka zake.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mtu ikaradhe.
Hai.
Kuna watu wako hapa,
Yes.
hata watoto wenyu
Ndio.
wanadharauliwa kwa kijiji, wanaongea vibaya kwa kijiji kwa sababu ya ile maisha mnapitia.
Kweli. Aha. Ndio.
Watu wakitaka kuonyeshana mtoto, wanaonyeshana mtoto wako. Wakitaka kusema shida, wanaonyeshaka kwenyu.
Ah.
Wakitaka watu wa kufanya kazi ya choo, wanakujaga kwenyu.
Ah. Ndio.
Wakitaka watu wa kuoshia maguo na sio baya, na sio baya, wanatafutaka wewe.
Ah. Ah.
Lakini nataka nikuambie, kuna Mungu wa nafasi ya pili.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Kuna Mungu wa nafasi ya pili.
Yes.
Soma basi.
Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu.
Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu.
Ziba akamjibu, yuko mwana wa Yonathani.
Ziba akamjibu, goja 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 goja. Wale wanatumwa kwako hawezi peleka habari njema, kwa sababu wanataka kupeana your weakness. Nilisema hapa, kuna mtu akikutukana anakutukana na shida zako, madharau.
Madharau, wako madharau mingi.
Kama ni kukuongea, unajua ule mwanaume anakuwa na ukimwi huyo. Unajua ile jamaa mnono anataka na kagari kanaenda hivi huyo. Unajua ule mama abadilishagi nywele kwa kichwa. Unajua ule mama hata bwana yake alikufa akabaki hivyo.
Majina ya madharau.
Unajua hata wewe haukusoma, hata ukirudi kwenyu mnaenda kukula shida. Watu wako hivyo na madharau. Nataka niseme watu wa dunia wanaweza kukudharau na wanaweza kukuongea,
Ndio.
Ndio.
Aha.
lakini kuna Mungu anajua kutafuta walio wake.
Wa mbinguni. Yes.
Kwĩ Ngai
Kuna Mungu.
Kuna Mungu.
ndauga kwĩ Ngai ũcaragia andũ ake.
Kuna Mungu.
Kwĩ Ngai,
Kuna Mungu. Kuna Mungu.
kuna Mungu. Nataka kuongea na mtu wako hapa amedharauliwa ya kutosha.
Ndio.
Kama ni mfano inapeanwa na wewe, unaambiwa amezaa watoto na hajaiolewa.
Aha.
Kama wanauliza kwenyu, wanaulizaga na watoto wale wako na shida.
Ah.
Lakini nataka niseme leo, ile habari wamepeleka, Mungu ataibadilisha.
Aha. Ndio.
Amen.
Badilisha.
Ile maneno wanaongea, Mungu ataibadilisha.
Amen.
Madharau iko na mwisho wake.
Yeah.
Gĩtũũro kĩa imaramari no waganu, matuire irathimo cia andũ aku ta ciao. Ũhiũranio wa nyani na kĩũnũhu, magethaga mĩgũnda matahandire.
Kuongea, ninaongea na uchungu. Hata mimi kuna wakati nimeongewa, kuna wakati nimesemwa, lakini Mungu hakusikiliza maneno ya watu. Mungu hakusikiliza zile sauti walitoa.
Ndio.
Mimi nataka niseme kama kuna sauti iliongewa kwako na hii sauti ni ya kukuaibisha na kukuweka matope, Mungu anakutengeneza.
Amen.
Ndio.
Mungu anakutengeneza.
Amen.
Yes.
Mungu anakutengeneza.
Amen.
Yes.
Siba ameulizwa swali mzuri sana. Kuna mtu ndani ya nyumba ya Sauli ambaye amebakia, mimi nimfanyie mema ya Jonathani.
Kuna mtu Aha. Aha.
Alianza kusema kuna kamutu kamoja, kuna kamutu kanaishi Ladabari.
Aje. Kamoja. Madharau.
Ladabari ni kama Kibera, Ladabari ni kama Korogocho, Ladabari ni kama Madharefari. Kama wanaongea, unaona hiyo mama vile analikaga, hata anakaa Korogocho.
Aha.
Unaona hiyo mama vile anakuja kutoa ushuhuda, hana kitu, ametoka Kibera. Madharau ndio inaanzaga.
Ndio.
Daudi hana haja na madharau, na hana haja na kule mtoto anaishi,
Ah.
Ndio.
na hana haja kama kuna mtu kule anakaa, ako na haja kuna mtu amebakia.
Ndio. Katika familia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do one thing. Watu wote wa Jonathani walio karibu walikufa.
Ndio.
Watu wote wa Sauli waliokuwa karibu wote walikufa.
Ndio.
Lakini kuna mtu mmoja Mungu ameweka ndio ajitukuze na yeye.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Unajua kwa nini wewe haukukufa? Unajua kwa nini corona ilikuja ikakuasha?
Ndio.
Unajua kwa nini hata hii kipindupindu ikikuja inakuasha? Unajua kwa nini haukukufa na polio?
Ndio.
Unajua kwa nini haukukufa na HIV? Oh, hallelujah.
Yes.
Kwa sababu kuna mtu Mungu anatafuta.
Hallelujah. Ndio.
Kuna mtu Mungu anatafuta.
Amen.
Amen.
Kuna mtu Mungu anatafuta.
Amen.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Akasema aje pastor?
Akasema,
Yuko mwana wa Yonathani,
Iko mwana Yonathani,
lakini
lakini
lakini sikia, lakini ni madharau, lakini
yeye
question mark.
yani ni mtu lakini ni kama kitu haku ako na kazi, lakini kazi ya kuuza mahindi, kazi ya kuuza metura, kazi ya bodaboda, kazi ya kushuka maubwa, madharau. Lakini nasikia kunaye moja, lakini hiyo ni kazi anafanya ya watchman.
Lakini
Unajua kuna watu wanadharau watchman, na wajui ni watu ya maana sana. Kuna watu wanadharau askari na wajui ni mtu ya maana sana.
sana sana
ndio
sana,
Niwajibie leo kama Kenya leo askari wagome, ndio utajua ni kubaya. Askari waseme tumegoma 24, ndio mtajua ni kubaya. Ndio mtajua ni kubaya. Hao mnaonaga ni wambaya, mnawatusi, mnaongea baya. Hao maaskari wagome siku moja, mnawadharau. Mtu anasema karau ni nani? Hii kazi ya watchman ni nini? Hawa watanipeleka wapi? Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu amekaa mzuri. He can speak anything. He can speak. Alisema lakini aje pastor
amelemaa miguu.
amerema, amerema ni kioje, ni kiwete, amerema miguu.
miguu miguu,
Hakuna mtu alimuuliza kama ni kiwete. Hakuna mtu alimuuliza kama hatembei. Hakuna. Andũ maragia wonje wa mũndũ.
watu wanaongea uwete wa mtu.
Hawezi akaongea mema ya huyo mtu. Hakuna mtu alimuuliza anafanya nini. Hakuna mtu alimuuliza kama ako na miguu. Lakini Siba alisema huyo mtu ni kiwete. Madharau. Kuna watu wanadharau watu. Kuna mtu anakuuliza unaenda kusoma hiyo kozi unaenda wapi? Kuna mtu amekuuliza hiyo passport ulichukua ya kukupeleka wapi? Kuna watu wamekuuliza unajifanya hiyo kanisa unaendaga itakufanyia nini? Kuna watu wanakudharau.
Madharau.
Aliongea Maneno ya uchungu kwa Daudi.
Aha.
Anaongea kwa mfalme ya kwamba yeye kunaye, lakini ni kiwete.
Ah.
Lakini namshukuru Mungu leo.
Ah.
Ona cionje Ngai nĩaciendete.
Hata viwete Mungu anawapenda.
Ona arĩa matathomete Ngai nĩamendete.
Hata wale wajasoma Mungu anawapenda.
Hata wale hawakuingia kilasi Mungu anawapenda.
Ndio.
Hata wewe uko na uwete Mungu anakupenda.
Ndio.
Unaweza kuwa na uwete yoyote. Haleluya. Lakini kuna Mungu anakupenda.
Ndio.
Simba ako kwa mfalme. Ameulizwa tu swali. Kuna mtu yoyote kwa hii familia nimpatie kazi? Kuna watu wanasema yuko lakini hana certificate. Kuna mtu yoyote kwa hii familia mtoto wake nimsomeshe? Mwingine anasema wako lakini hawasikiagi masomo. Hakuulizwa shida yako, aliulizwa kama yuko amepeana shida zako.
Ndio.
Amen.
Hata hapa kuna watu hata nikihubiri nihubiri mzuri, wataenda waseme tu Pastor Mwai leo ni mimi alikuwa nahubiri, leo ni mimi alikuwa ananiongea.
Ndio.
Ninalilia Mungu siku ya leo. Arĩa manarumwo nĩ tondũ wa wonje wao,
Wale wametusiwa kwa sababu ya uwete wao,
arĩa manarumwo nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa menaguo,
wale wametusiwa kwa sababu ya shida zao,
kwĩna Ngai wanyu,
kuna Mungu wenu.
na Ngai wanyu nĩ aroka kũmũgiria maithori.
Mungu wenu anakuja kuwapanguza machozi.
Ngai wanyu nĩ aroka.
Mungu wenu anakuja.
Wanarumwo nĩ kwaga mwana,
Umetusiwa kwa sababu ya kukosa mtoto,
wanarumwo nĩ kwaga mũthuri,
kwa sababu ya kukosa mtoto,
no Ngai wanyu nĩ aroka.
lakini Mungu wako anakuja.
Andũ manorio ũhoro waku no maheanaga wonje waku.
Watu wameulizwa kukuhusu, wanapeana uwete wako.
Mwanathiĩ cira no maheanaga wonje waku, no kwĩna Ngai waku.
Umeenda kesi, wanapeana uwete wako. Kuna Mungu wako.
Ngai nĩ aroka gũkũririkana.
Mungu anakuja kukukumbuka.
Mungu anakuja kukumbuka.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya.
Thank you. Watu wanakudharau kwa ajili ya yale unapitia. Wazee wanakuongea juu ya shida ya nyumba yenu.
Hello.
Watu wanakutanja.
Nĩ wega tondũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa wekĩrĩire ngoro-inĩ citũ, tũrumagwo nĩ arĩa tũtaiganaine, tũgakira tondũ wa ũgoci waku. Tiga ndĩriragĩrĩra gũkona Jehova bũrũri wa arĩa me muoyo, niĩ ndingĩtũragia kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndanona. Nĩ wega tondũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa wekĩrĩire ngoro-inĩ citũ, Tũrumagwo nĩ arĩa tũtaiganaine, tũgakira tondũ wa ũgoci waku. Tiga ndĩriragĩrĩra gũkuona Jehova bũrũri wa arĩa me muoyo. Niĩ ndingĩtũragia kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ndanona, ona ngorwo niĩ no njage indo ciothe iria cionagwo nĩ andũ ta irĩ bata, na ndũre thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, wega waku wiki nĩ ũtigaine. Ona ngorwo niĩ no njage indo ciothe iria cionagwo nĩ andũ ta irĩ bata, na ndũre thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, wega waku wiki nĩ ũtigaine. Tiga ndĩriragĩria gũkona Jehova bũrũri wa arĩa me muoyo. Niĩ ndingĩtũragia kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ ndanona.
Thank you. Sijui ni wangapi hapa umewatendea mema, lakini habari wanaopeleka wanapeleka habari mbaya yako. Sijui ni wangapi ulifuka kwa sababu yao, lakini ile habari walipeleka ni habari mbaya. Lakini nashukuru Mungu leo, hata kama wamepeleka habari mbaya, Mungu wako anakuja.
Ndio. Amen.
Mungu wako anakuja.
Ndio.
Amen.
Wewe umedharauliwa kwa sababu ya wale wako na uwezo na nguvu. Nataka nikuambie leo, kwa unyonge wako na udhaifu wako,
Ndio.
Ndio.
kwa utasa wako na kutolewa kwako, kwa kukosa kazi na kukosa biashara,
Ndio.
Yes.
Ndio.
kwa kukosa manyumba na kukosa vitu kubwa, kuna Mungu anatumana kwako.
Ndio. Yes.
Amen.
Kuna Mungu anatumana kwako.
Yes.
Amen.
Mwisho wako uko na Mungu.
Amen.
Ndio.
Oh,
Rabba shakara baba baiza.
kuna watu wamesimama mahali wanazuia ufike kwenye mahali Mungu anataka, lakini kuna Mungu anakuja kwako.
Yes. Ni kweli.
Yes.
Yes.
Mahali amepanga utafika, utafika.
Ndio.
Amen.
Ile habari wamepeana,
Oh yes.
God can change, God can change.
Yes. Ndio. Yes. Thank you, Lord. Mungu unaweza.
Madharau iko,
Ndio Baba.
kuneno umenenwa, kusemwa umesemwa,
Yes. Ndio.
Ndio.
lakini kuna Mungu hataki kujua vile wamesema.
Kuwekelewa umewekelewa.
Yes.
Ndio.
Daudi akaambiwa na Siba yuko, lakini ni kilema.
Eh. Eh. Oh yes.
Zaidi yote anaishi Majengo, zaidi ya yote anaishi Kawangware,
Oh yes. Yes.
Ndio.
zaidi ya yote anaishi Kibera, zaidi ya yote ameishi Mathare.
Yes. Ndio.
Lakini Mungu ana haja na hiyo majina,
Yes.
Ndio.
ako na haja na wewe.
Amen.
Ndio.
Mungu ametumana.
Amina.
Ametumana.
Ngai nĩ aratumana, Ngai nĩ atũmanĩte, Ngai nĩ atũmanĩte,
Na atatumana. Atatumana. Mungu atatumana.
Amen.
Ngai nĩ atũmanĩte,
Mungu atatumana.
Amen.
Ngai nĩ atũmanĩte.
Mungu atatumana.
Amen.
Atatumana.
The name of Jesus.
Kwa wale wana neno, wanaongewa.
Pastor Mathenge, kabla tusome hapo, rudi ine hapo ine mahali imesema Yule mtoto wakati vita ilitokea, yule alikuwa amembeba alimwangusha chini.
Yes.
Ndio.
Nataka usome hapo peke yake.
Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Yonathani mwana wa Shauli alikuwa na mtoto aliyelemaa miguu yake yote miwili.
Alemea miguu yote.
Mtoto huyo aliitwa Mefiboshethi.
Mtoto huyo
Mefiboshethi alikuwa na umri wa Shethi.
Sema Shethi, sema Shethi. Move chebezi, yo sema shema, sema Shethi. Badala ya jina yote sema Shethi.
Shethi alikuwa na umri wa miaka 5. Habari za kifo cha Shauli na Yonathani ziliposikika kutoka Yezreeli.
Alikuwa na miaka
5.
Wakati habari ilitokea ya kifo ya Sauli na Jonathani,
Amen.
Ndio.
alafu ikafanyika nini?
Yaya aliyekuwa anamtunza
Yaya aliyekuwa anamtunza
aliposikia kuwa Shauli na Yonathani
aliposikia Sauli na Jonathani
waliuawa huko Yezreeli,
wameuawa huko Yezreeli, alimchukua Shethi akakimbia naye.
alimchukua Shethi akakimbia naye, Lakini alipokuwa anakimbia
Alipokuwa anakimbia kwa haraka,
kwa haraka, mtoto huyo alianguka, naye akalemaa.
mtoto alianguka Mtoto hakuwa kilema. Haukuzaliwa na kilema.
Ndio.
Haukuzaliwa bila kazi.
Ndio.
Haukuzaliwa usisome.
Ndio.
Haukuzaliwa uwe tasa.
Yes.
Haukuzaliwa uishi kuombaomba.
Yes.
Haukuzaliwa muishi wa maisha munaishi.
Yes.
Ni bahati mbaya ilitokea.
Ndio.
Lakini nataka niseme leo, hata kama ulizaliwa vyema, kuna watu waligharimu uwe kiwete.
Leo, Ndio. Ndio.
Msichana wa kazi. Kwa sababu kijana wa miaka 5 ni kijana angekimbia. Naona amemshika akimkibisha kwa ubaya. Pengine alikuwa na ushuku, pengine alijua nyota yake, akamwangusha miguu akawa kiwete. Kuna watu walifanya uwe na hiyo uwete.
Ndio.
Kuna watu walifanya ukae hiyo maisha.
Ndio.
Lakini kuna Mungu anatumana.
Amen.
Sikupenda kwako.
Ndio.
Tikwenda kwaku.
Sikupenda kwako.
Hakuna mtu angependa. Brother, hakuna Mungu angependa ukose kuoa au ukose kukaa na kazi mzuri.
Ndio.
Hakuna Mungu angependa ukaile maisha unakaa.
Kweli.
Gũtirĩ Ngai ũngĩenda ũtũre ũguo.
Hakuna Mungu anaweza.
Hakuna. Gũtirĩ Ngai ũngĩenda ũtũre ũthekagwo.
Mungu hawezi kubali
Gũtirĩ Ngai ũngĩenda Andũ magũthekage o mũthenya.
Hakuna Mungu. Watu wanakucheka kila siku.
Gũtirĩ, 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 Gũtirĩ Ngai ũngĩenda.
Hakuna, hakuna. Hakuna. Hakuna Mungu anaweza kubali ushikuchekwa kuneno.
Gũtirĩ, gũtirĩ. Ya kwamba maisha yako yote ni ya kuombaomba.
Ndio.
Hakuna, gũtirĩ, ti Ngai, ti Ngai,
Hakuna, hakuna, hakuna Mungu. Sio mapenzi ya Mungu.
ti Ngai,
Not the will of God, not the will of God.
ti Ngai, ti Ngai.
Si Mungu.
Hakuna Mungu anaweza taka
Yeah.
uishi Nairobi, unarudi nyumbani Disemba bila chochote umebeba.
Ndio. Ndio. Mungu hawezi kubali.
Gũtirĩ Ngai ũngĩtĩkĩra ũtũre kanitha ũhoyaga na gũtirĩ kĩndũ ũrona.
Si mapenzi yake. Si mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Jehova.
Ũcio ti Ngai ũrenda.
Yes.
Mwana ũyũ aciarĩtwo wega,
Zaliwe vizuri.
Ndio.
lakini kwa bahati moja au ingine kuna watu walikata nyota yake.
Ndio. Akajipata.
Oh, zaidi ya yote, badala wamtafutie mahali ya kuishi, mtoto wa nyumba ya mfalme wakampeleka kijiji, wakampeleka mahali ya shida, wakampeleka mahali ya kuombaomba.
Akajipata kwa uwete. Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwĩna andũ makũheire mwana, wagĩa ciana magĩgũtiganĩria.
Ndio. Kuna watu walikupatia watoto wakakuacha.
Kwĩna Ngai, kwĩna Ngai, kwĩna Ngai.
Kuna Mungu, kuna Mungu. Kuna Mungu walikuweka.
Kuna wasichana hapa,
Yes.
hata wanaume wanasema hawezi wakaoa kwa sababu wako na watoto.
Ndio.
Sio kupenda kwako uishi na watoto na sio malaya ulipiga.
Ndio.
Kwĩna Ngai, kwĩna Ngai,
Kuna Mungu, kuna Mungu, not your will. Not your will.
kwĩna Ngai.
Kama uko hapa na umeshai ongea mtu kwa sababu ya wete wake, sijui kama uko hapa juu wewe umeinuliwa,
Sijui Ndio.
unadharau mwenzako.
Ndio.
Sijui kama uko hapa kwa sababu umeingia level ingine, hauoni wale wako chini.
Ndio. Unaongea vile unataka.
Mungu na akusaidie. Kuna Mungu inua na kuna Mungu anashusha.
Kweli.
Kuna Mungu anabariki na kuna Mungu anaondoa.
There is God in heaven.
Hallelujah. Kitu moja munisikilize. Ngai ahe ngoro yakwa hinya hote kwaria.
Aweze kuongea.
Ndaigua ngoro yakwa ina maithori maingĩ mũno.
Moyo wako una kilio sana.
Tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ gũkũ
Kwa sababu ninajua kuna watu hapa
nĩ mamatũraga marĩraga ũtukũ na mũthenya
wameishi wakilia usiku na mchana
kwa sababu ya ile maneno wanaongewa.
Ndio.
Na arĩ korwo Ngai wakwa,
kama Mungu wangu,
na arĩ korwo Ngai wako
ikiwa Mungu wangu
ũrĩa wandirikanire akĩnjĩta
aliyenikumbuka akaniita,
arokũririkana ũmũthĩ.
Akukumbuke leo.
Na arĩ korwo Ngai wakwa, oi, na arĩ korwo Ngai wakwa
Mungu wangu,
ikiwa Mungu wangu.
ũrĩa hoyaga na akanjigua,
yule Mungu, ule Mungu naomba na ananisikia.
na arĩ korwo Ngai akũririkana.
Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Naomba leo Mungu wa mbinguni akawasikie. Mumenenwa, mumeongewa, mumedhihakiwa, mumewekelewa maneno. Maneno ingine hata si ya ukweli unaongelewa. Lakini kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu anabadilisha.
Kuna watu hapa walikukosanisha na marafiki zako kwa sababu walitafuta mambo tu ya kukuwekelea.
Ndio.
Ndio.
Kuna watu hapa hata wakikuona na mtoto yao wanakuwekelea mambo ya uongo.
Ndio.
Kuna watu hapa hata wakikuona mtu fulani, na mimi naombea mpaka wa mama ambaye ni mama single mothers, rĩngĩ mangĩonekana mũndũrũme meragwo enda kũhũra ũmaraya,
Ndio. Ndio.
Onekana na wanaume,
angĩonekana mũndũrũme eragwo enda kũhũra ũmaraya.
kana na mwanaume anaonekana ni piga malaya.
Ngai aromũririkana, Ngai aromũririkana.
Mungu akumbuke. Mungu akumbuke.
Wewe Ngai, tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire.
Amen. Amen. Wakati mtoto alikuwa anashukuriwa anapelekwa na dabari, Simba alijua.
Ndio.
Ndio.
Simba alikuwa mmoja wa familia ya Sauli.
Ndio.
Simba alikaa meza moja na Sauli. Lakini mtoto wa Jonathani alipokuwa kiwete, akishukuriwa apelekwa kule msichana alitoka, Simba alijua.
Ndio.
Alijua.
Hata wakati wote, hata kabla mfalme awe mfalme, Simba alijua mtoto wa Jonathani ako katika Ladabari.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Lakini hakuna siku walimtumania, hakuna siku walimsaidia.
Ndio. Yes.
Ndio.
Walijua ni kiwete, walijua ni kiwete, walijua ni kiwete.
Walijua.
Kwa sababu wakati mfalme aliuliza, kuna mtu anajua mtu mmoja wa familia Sauli, akuje aniambie kama kuna mtu wa Jonathani nimsaidie.
Yes.
Simba alijitokeza.
Ndio.
Hata kwenda kuulizia. Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba mtoto wa Jonathani anaishi Ladabari.
Ndio.
Ndio.
Kuna watu wanajua mahali unaishi, lakini hawezi kuja kwako kwa sababu ya shida.
Ndio.
Kuna watu wanajua ile mambo unapitia,
Yes.
Yes.
lakini hawezi kupitia kwenyu kwa sababu ya shida ambayo mnapitia.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati wake unafika.
Amen.
Kile Mungu alitaka ukae, utakaa leo.
Amina.
Kile Mungu alitaka ukae, hata kama imechelewa, Mungu atafanya ukae mwaka huu.
Amen.
Hakuna mtu atazuia.
Amen.
Ndio.
Akitaka uingie ndege, utaingia ndege.
Utaingia.
Amen.
Akitaka utapata mapasha, utapata mapasha.
Ndio.
Akitaka upate uingie gari, uendege na gari ile wengine wajatembea naye. Akitaka uingie, utaingia.
Amen.
Utaingia. Utaingia.
Mungu akitaka, Mungu akitaka,
Ndio.
Thank you.
Mungu akitaka,
Yes.
Thank you.
utakaa vile anataka ukae.
Amen.
Sijui watu wanakuonaje, lakini sio Mungu anakuona.
Ndio.
Simba anajua huyu mtu aliishi Ladabari.
Ndio.
Ndio.
Hata akienda Ladabari anajua. Mimi naona huyu msichana wa kazi.
Ndio.
Unajua saa ingine, so I'm sorry to say, wasichana wa kazi saa ingine wanatoka vitongoji. Huyu alitoka kwa hiyo kijiji. Kwa hivyo hata wakati mtoto alianguka, alimfuruta akampeleka kwa kijiji. Akaishi maisha ya kijiji, anakula kikijiji,
Yes.
oh my God.
Thank you.
Mtoto ametoka kwa nyumba ya kifalme,
But there is God in heaven.
amepelekwa kwa nyumba ambaye maisha hajawahi kaa.
Ndio.
Hata kukula kwake ni shida, hata kufa kwake ni shida.
Ndio. Yes.
Simba anajua aliishi kwa nyumba ya mfalme, lakini hawezi akatumana.
Ndio.
Lakini wakati wa Mungu ukifika, ila
Yes.
God time.
murataguo kahinda ka Ngai gakinya.
Wakati wa Mungu ukifika.
God time.
Mwambie wakati wa Mungu ukifika,
Yes.
God time.
appointed time.
Yes.
Sema appointed,
Time.
Time.
appointed, appointed.
Time. Time.
Time.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Oh my God, my God.
God time is the best.
Simba akasema nini? Pastor Mathenge, rudi pale tulikuwa.
Uh-huh.
Verse 4.
Verse 4.
Mfalme akamuuliza, yuko wapi?
Yuko wapi?
Siba akamjibu, yuko nyumbani kwa Makiri
Simba akamjibu, ako nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli.
mwana wa Amieli.
Unasikia? Anajua kabisa, hata anajua mpaka babu yake.
Ndio.
Unasikia? Haongei tu, ako kwa Makiri mwana wa Amieli
Amieli huko Lodebari.
uko na Dabari. Anajua mpaka father and son, uko ndio anai.
Ndio. Anaishi.
Lakini wakati wote, na usi maskini, ni tajiri, ni mtu ako na magari, ni mtu ako na wafanyikazi, ni mtu angemshukua muweke pale ya kulage, lakini walisahau,
Ndio. Oh yes.
walisahau.
Ndio.
Simba alikuwa tajiri.
Ndio.
Na ukitaka tufike hapo, utafika hapo, utajua alikuwa na mali, alikuwa na wafanyikazi, lakini mtoto wa Jonathani anaishi kwa shida.
Ndio. Oh yes.
Ni watu wangapi kwenyu wanakula wanakunywa walikuacha usisome? Ni watu wangapi wangekusaidia utoke kwa hiyo shida, lakini kwa sababu ya wivu walikataa?
Ndio.
Ni watu wangapi wanajua kile ulema wako, lakini hawakutaka kukusaidia? Mungu anatumana.
Amen.
Mungu anatumana.
Yes.
Akora Dabari kwa Makiri mwana Amieli.
Amieli.
Alafu pastor, basi
Basi Mfalme Daudi akatuma watu.
Daudi akatuma watu. Oh my God. Ngai enda gũgũteithia gũtirĩ mũndũ ũtakamenya.
Mungu akitaka kukuheshimisha.
Akitaka kukuheshimisha.
Ongea na Apostle, ongea na Kiswahili, niongea na Kikuyu.
Mungu akitaka kukuheshimisha.
Ngai enda gũgũteithia gũtirĩ mũndũ ũtakamenya.
Mungu akitaka kukuheshimisha, hakuna mtu atajua.
Saa hii wacha niseme ukweli. Saa hii President Ruto aseme utaenda kukujua kwenyu kule unakaa. Yeah? Wewe unafikiri ni gari ngapi itakuja? Ni askari wangapi watakuja? Na eti ametumana.
Ndio.
Mimi naona sasa, oh my God, Simba hakuna mahali anaenda, atajionea na macho.
Hey.
Ndio.
Kuna watu walikucheka, walikudharau, wakati huu atajionea na macho.
Yes.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Yes.
Daudi akatumana kwa Makiri, akasema huyo mtu aende akashukuriwe, mtoto wa Jonathani.
Yes. Aha. Ndio. Yes.
Magari kashika laini. Kuna unajua kitu moja amesema, nataka kumheshimisha na nimpatie mali ya baba yake. Wewe unafikiri huyo mtu ni mchezo?
Uh-uh.
Sahi mambo imebadilika.
Ndio.
Alikuwa kiwete, Lakini saa hii akiingia kwa gari hakuna uwete itaonekana tena.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kijiji ya kwenyu itajua kumeingiwa.
Yes.
Over ndio hiyo. GSU ndio hiyo. Gari zimeelekea Thika Road. Ndio hizo. Zimechukua Thika Road. Zimefika Pagani. Ziko Muthaiga. Ziko pale Utalii. Ziko pale Drive-In. Ndio hiyo iko Sops. Ndio hiyo iko Rosta. Ndio hiyo iko Safari Park. Mungu ametumana. Kuna mtu ametumaniwa. Gari zinakuja. Mapikipiki ndio hiyo. Barabara imefunguliwa. Kuna mtu alitupwa. Kuna mtu alidharauliwa. Lakini siku ya leo Mungu anamheshimisha. Haleluya. Hey! Kuna mtu Mungu anaheshimisha.
Ndio.
Ndio.
Magari ikaingia Kibera. Hata kama barabara ni nyembamba, lakini watu wote wako kando.
Ndio. Ndio.
Gari zinaingia kwa Makiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Zinaingia kwa Makiri.
Yes.
Huko ni kijiji.
Ndio.
Huko kuna shida.
Ndio.
Huko hakuna chochote.
Yes.
Hata show hakuna.
Ndio.
Lakini kuna mtu.
Yes.
Mungu ako na haja na yeye.
Ndio.
Mungu anatafuta.
Yes.
Na huyo mtu amedharauliwa sana.
Yes. Ndio.
Habari imepelekwa.
Yes.
Sio habari mzuri.
Ndio.
Lakini Jehova ameamurisha mbingu.
Yes. Yes.
Ameamurisha mbingu.
Yes.
Ameamurisha mbingu.
Yes.
Ndio hiyo magari imefika Roysambu.
Yes.
Imeambiwa sasa washana na huko.
Yes. Yes.
Tani on your left.
Yes.
Imefika Chiwero.
Yes.
Imepita hapo.
Yes.
Ploti ya kwanza.
Yes.
Ploti ya pili.
Yes.
Imeambiwa Tani wale.
Yes. Yes.
Imeingia.
Yes.
Haleluya.
I receive the
Jesus.
Kuna mtu Mungu anaheshimisha.
Yes. Ndio.
Kuna mtu alikataliwa.
Yes. Yes.
Madharau imeongewa.
Ndio.
Lakini leo kumetumanwa.
Amen.
Hata kijiji mzima kimejua kumetumanwa.
Yes.
Yes.
Kaa chini kidogo dadi.
Sit down.
Soma dadi, soma dadi usikie. Soma usikie.
Mstari wa 5.
Wa 5.
Basi mfalme Daudi akatuma watu.
Mfalme Daudi akatuma watu.
Naye akaletwa kutoka nyumbani kwa Makiri.
Akaletwa kutoka kwa Makiri Mwana wa Amieli.
mwana wa Amieli. Huko Lodebari.
Kutoka Lodebari.
Basi Shethi mwana wa Yonathani.
Shethi mwana wa Yonathani.
Na mjukuu wa Shauli.
Na mjukuu wa Sauli.
Akaenda kwa mfalme Daudi.
Akaenda Kwa mfalme Daudi.
kwa mfalme Daudi. Akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi Mtu ameishi kukula shida.
mbele ya mfalme Daudi.
Mtu ameishi na mutura.
Yes.
Mtu ameishi na mahindi choma.
Yes.
Mtu ameishi na kagumu.
Yes.
Mtu ameishi na chafua.
Yes.
Unajua chafua? Ni ile kagetheri kako na maharagwe na supu mingi, supu. Alafu chapati, lakini chapati hakukula. Ni chafua. Sasa leo ameingizwa kwa mfalme. My God.
My God.
Mtoto hana miguu.
Yes.
Mtu ambaye hajui kutembea.
Yes.
Mtu ameishi kuishi Korogocho.
Yes.
Lakini ameingizwa State House. Akaingia State House. Akafika State House.
Yes.
Akaangalia meza State House.
Yes.
Akaangalia kiti ya State House. Hey.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alipoingia hapo.
Yes.
Unajua saa ingine kuna mahali unaweza ingia unaanza kujikuna.
Ndio. Ndio.
Ukoria nendie. Nendie. Alafu kajasho kengine kadogo. Kajasho kengine kadogo. Sababu si kawaida. Is it true?
Yes.
Lakini Mungu akitaka
Ndio.
akitaka leo wewe utoke kwa hiyo shida.
Yes. Amen.
Utoke kwa hiyo madeni.
Yes.
Utoke kwa mahindi choma.
Yes.
Utoke kwa mutura.
Ndio.
Nashukuru Mungu.
Mahali kulikuwa na uchafu kama Mathare North. Sewage ilikuwa inatembea hivi, hapa ndio mutura inatengenezwa. Lakini nilikula hiyo mitura na sikugojeka hata kifidofido. Watu wa Mungu, hata kama mmekula na shida, Mungu hakukubali ukufe.
Yes.
Hata kama ulikula githeri, Mungu hakukubali ukufe.
Yes. Ndio.
Alikuwa anangojea siku ya kujitukuza.
Merciful. Yes.
Hey! Hallelujah.
Hallelujah.
Hey! Ndio wale waliongea, wale walifanya nini?
Ndio. Waliongea.
Wajue kuna nani?
Jehovah.
Hata leo, leo
Kuna Mungu.
Yes.
nikimaliza matangazo, tukirudi live, mtajua hamjui.
Ndio.
There is God.
In heaven.
Gari zikaingia, ikaingia kwa State House. President yako pande ile, hapa kuna cabinet, pande hii kuna kiti imewekwa moja ambaye ni ya Mefiboshethi. Akaenda, badala akae chini na ameinuliwa, alianguka chini, hana miguu, alianguka kifudifudi. Mfalme akasema nini, Pastor Mathenge?
Daudi akamuita Mefiboshethi, naye akamjibu, naam, mimi hapa mtumishi wako.
Akamuita, nake akaitika, naam, mimi hapa mtumishi wako.
Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutendea wema
Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Jonathani.
kwa ajili ya baba yako.
Amina.
Ile ardhi yote,
Ile ardhi yote, mali yote, ile yote ulinyang'anywa, chochote ulinyang'anywa, chochote ilichukuliwa, chochote yako ilienda, gari yako ilienda, biashara yako ilienda, ndoa yako ilienda, kazi yako ilienda, nyumba yako ilienda.
ilikuwa, yes, my God, yes, merciful God, ndio, yes, my God, yes, yes,
Nitakuheshimisha leo. Mashamba ya baba yako, magari ya baba yako, mali ya baba yako nitakurudishia.
yes, ndio, yes, leo,
Kwena andũ magocokerio indo ciao.
Kuna watu wanarudishiwa mali zao.
Kuna watu wanarudishiwa mali yao. Mali yako inarudishwa.
amen,
Sema inakuja, sema napokea.
ninapokea, napokea, napokea, narudishiwa, narudishiwa, narudishiwa,
Ninarudishiwa, ninarudishiwa. Sema ninarudishiwa, ninarudishiwa, ninarudishiwa. Haleluya. Indo nĩ iracokio,
mali inarudishwa,
turacokerio mali, tunarudishiwa.
tunarudishiwa. Yes,
Chochote kilienda ya baba yako.
amina, merciful God,
Yes.
Baba yako angekuwa tajiri, baba yako angekuwa milionea, hiyo mali yote ikaenda.
Yes. Ndio. Yes.
Daudi ameamrishwa na Jehova,
my God,
Yes.
hiyo mali yote.
Yes.
yote,
Huyo mnasema kiwete, huyo mnasema
yes,
Ndio.
Gishokio, Gishokio.
ndio,
Gishokio ni mama alizaa, hana bwana, anarudishiwa. Kama ni mimi wewe ningeinua mikono niseme haleluya, ningesema amen, ningesema I receive it.
hallelujah, amen, I receive it,
Sema I receive it.
I receive it,
Sema I receive it.
I receive it.
Hey! Hiyo wete wako Mungu anajitukuza.
Yes, amen,
Tuko nyumba ya mfalme, Simba ako pale.
yes, ako hapo, yes,
Simba ako wapi? Alimutupa. Hey!
Yes.
Simba hajatoka kwa nyumba,
my God,
Ndio.
lazima aone Daudi akitendea mtoto wa Jonathani.
Yes.
yes,
Ndekuma nyumba.
Ah ah.
Kuna watu wamekuogea, hawatatoka hapa kama hawajaona umebarikiwa.
Ndio. Ndio.
amen,
Kuna Watu walikufuka hawatakufa
Aha.
Yes.
mpaka waone Mungu wako akikutendea.
Barababusa.
Ndauga atiriri, hata kama kuna maadui wako na Mungu alisema watakufa, wasikufe kabla waone ukitendewa.
Ndio. Ah. Ndio.
Merciful God.
Kama kuna watu walikuwa wanangojea wewe ukufie kwa kijiji ndio wachukue mali yako, waambie leo ni leo, watajionea.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Leo ni leo. Watajionea wenyewe.
Yeah?
Yes.
Simba ako wapi?
Ako hapo.
Hapo.
Kwanza amewekwa kando na hapo nyuma.
Yes.
Ile meza imeangalia mfalme.
Ndio.
Unajua umeshaingia kwa nyumba iko na ile kemeza kubwa. Cabinet inaitwa cabinet room. Cabinet. Kama hujaingia, umeshaiona maminista vile wanakaaga na president? Yeah? Haya. Hiyo kimeza mimi nilikalia. Siku ile tulienda kuombea ofisi ya president, si tulikuwa tunazunguka? Nikiombea nilikuwa nakalia chini. Ndio hata mimi nisikie niko. Kabla wakalie nimekalia. Nimesema leo katika jina la Yesu, maadui wako ukiwa mbele ya mfalme watakaa kando waona ukibarikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amina.
In fact, furthermore, inawezekana maadui wako ndio watakupeleka airport ukienda.
Hey, hey, hey.
Inawezekana marafiki
Yes.
zako au maadui zako, wakati utaenda maternity
Ndio.
Yes.
kupata mtoto wa miujiza, ndio watakuja kukutoa hospitali.
Yes. Yes.
Inawezekana.
Ah.
Adui yako unafikiriaga ni rafiki yako. Wakati utanunua gari either Mombasa au ng'ambo, ukienda kuichukua wewe utambeba, hautajua ni adui yako, lakini ataingia kwa gari yako.
Ah. Ah.
Hey. Hallelujah.
Yeah? Ako pale na ako hapa. Sasa ni wakati wa mfalme aongee. Kaa chini mfalme aongee. Kaa chini mfalme aongee. Kaa chini Mungu aongee.
Aongereshe
Sema Mungu aongee.
Mungu aongee.
Mungu.
Sasa sio Daudi anaongea, Mungu anaongea.
Yes.
Ah.
Mungu ako pale. Hey, anaongea sasa.
Ndio juu ya mehi.
Kungekuwa wakati huu wa mtoto wa Jonathan, ingekuwa kama wakati huu kuna mambo ya TikTok. Wangesema ati mtu atoke Kibera aende kwa nyumba ya mfalme ni ogoroki. Ni ogoro? Sema ni ogoroki. Wakiambiwa wewe ile nyumba utaolewa, watasema ni wazimu. Watasema hivyo. Wakiambiwa wewe this year before June utakuwa umeingia ndege, watasema ni wazimu. Wakiambiwa wewe na vile wanakudharau. Wakiambiwa ati mwaka huu Disemba akaunti yako itakuwa na more than 5 million, watasema ni wazimu.
Ndio.
Hey.
Watasema ni wazimu. Wakiambiwa wewe this year utaendesha Range Rover, utaendesha Lexus, watasema ni wazimu.
Ndio.
Hao watasema ni wazimu.
Mashakabu. My God.
They cannot agree with you, but I'm agree with God.
Yes. Yes.
Kama Mungu anaponya kansa, ni nini hawezi akafanya?
Ndio. Hakuna.
Kaa chini kidogo baba. My God, my God, my God. Nashukuru. Hebu kuja David man, kuja. This man alikuja hapa na mke wake na kijana yake ndio huyu. Bibi yake ako wapi? Bibi yake asimame. Akiwa pale, Mungu akaniambia kuna David. David yako na kansa. Hata yakuja ndio nikiongea watu wasemage ni wazimu. Wakatokea watu kama 10. Nikaambia sio nyinyi. Huyu akatokea, nikamwambia ni wewe. Saa hiyo hakuna kansa anasikia. Hakuna kansa. Lakini Mungu anaona kansa. Anaona?
Akigusa huko hakuna kitu inaendelea, ni kuzuri. Lakini mwezi ikiisha alikuwa ward. Kitu imefura huko kwa wanaume. Akafanyiwa operation ya kwanza, akafanyiwa ya pili, akafanyiwa ya tatu, akafanyiwa ya nne, akafanyiwa ya sita. Wakati ya sita iliisha, Mungu akamwambia no more cancer, na imepona.
Amen.
Wewe hauoni vile Mungu anataka kufanya, unaona hapa. But I am telling you my brother, my sister, kile Mungu anakuja kufanya.
Yes. Master. Akarabu.
Hey! Hey!
Hey.
Hey! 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 Kile Mungu anafanya,
Yes.
kile Mungu anafanya, wewe ukioni, but my God anaona.
Yes. Amen.
Rabashanda rababoria. Hallelujah.
Amen.
Kama huyu Mungu anaonaga kuna mafuriko inanyesha, kama huyu Mungu aliona dola itaanguka ikaanguka, kama huyu Mungu rabashanda ayayayayayaya akasema mafuta itaanguka ikaanguka.
Yes.
Ikiwa huyu Mungu alisema uchumi itapona.
Yes.
Eh? Chai chakula iko Kenya mzima. Huyu Mungu akasema kule hakukuwagi na chakula, kutakuwa na chakula.
Ndio.
Hata ukapani ndio namba moja. Nasema hata wewe kile hakuna kwako, Mungu anakuletea, Mungu anakuletea.
Yes. Makabu. I receive it. In the name of Jesus.
Shika mikono, shika mikono, shika mikono, shika mikono. Touch. Yes. Robo shaka rababoria.
Yes.
Yes. Ambia mwenzako.
Yes.
Touch. Yes. My God. Robo shaka. Yeah. Touch. Yes. Pokea. My God. Robo shaka. Yes. Touch. Yes. Pokea. My. Kile hakuna unapokea. Unapokea, unapokea. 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 Yeah, dash. Yes. Pokea. Yeah. Yes.
Jesus name.
Pokea. My God. Pokea. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema nitainuliwa.
Nitainuliwa.
Nitabarikiwa.
Nitabarikiwa.
Umedharauliwa ya kutosha.
Yes.
But your God is coming. Noko hoteke.
Yes.
Apostle, ongea Kiswahili. Noko hoteke.
Inaweza kuwa.
Kuna watu wamejua hauna uko na uwete. Lakini hao hao ndio watakuangalilia mali yako. Wale walikuwa juu watakuja kuwa maofisa wako.
Yeah.
Yes.
Ndio. Hey.
Sio mimi nasema.
Hapana.
Soma pasta, pasi soma, kaa chini. Wacha pasi asome. Wacha pasi asome.
Yes.
Wacha pasi asome. Wacha pasi asome, wacha pasi asome. Riba shaka. Yeah. Yeah. Pokea. Yes. Pokeeni sasa. Oh, touch.
Yes.
Pokeeni malaika katika jina la Yesu.
Ndio.
Receive it now. Kile unataka pokea.
Yes.
Kile unataka pokea.
I receive it.
Pokea mtoto.
Pokea.
Pokea biashara.
Pokea.
Pokea kazi.
Pokea.
Pokea ndoa.
Pokea.
Receive it.
Receive it. Jesus name.
Pokea. Pokea. Nani aliwaroga? Shai kwenyu ishe. Pokea ndoa. Jesus name. Pokea kwenda ng'ambo. Jesus name. Pokea mtoto. Jesus name. Riba shaka. Nimesema leo nikiwa ndani ya Roho Mtakatifu, nikiwa ndani ya malaika wote wa mbinguni, kile Unataka, hata kama uko na ugonjwa, hiyo ugonjwa iondoke sasa,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
hiyo kansa iondoke, hiyo mapepo iondoke. Sema iondoke, sema iondoke, sema iondoke.
Yotoke. Yotoke. Jesus name.
Kaa chini, kaa chini. Basi soma, soma.
Yes. Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Shauli,
Hey, hey. Ile ardhi yote ilishukuriwa ya babu, hata mali ya babu,
iliyokuwa yako. Yes.
Yes.
mali ya babu zetu
Babu.
Yes.
zile ilishukuriwa wakati wa Mau Mau,
My God.
Yes.
hiyo mali inaturudia.
Yes.
Mali ya baba,
Ya babu.
ya mababu. Lakini si wale walikufa na kansa, hatutaki kansa. Si wale walikufa na mashida, tunataka ile wangepokea irudi kwetu sasa.
Amen.
Sema dadi.
Nawe
Nawe
daima utakula mezani kwangu
daima maishani mwako yote utakula kwa hii meza yako, maishani mwako Haleluya.
yote.
Yote, yote, yote.
Kwina Ngai woyaga cionje, kwi Ngai woyaga cionje.
Kuna Mungu anainua. Kuna Mungu anainua.
Mimi naona Mungu akikuchukua na uwete wako, anakupeleka kwa meza ya mfalme, unakaa pale ukule na ukunywe.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Ndio.
Kuna mahali Mungu anakupeleka,
Yes.
Mashaka.
anakutoa mahali unaishi Kibera, unaishi Kariobangi.
Yes.
Haleluya. Hata mimi niliishi Mathare North, karumu ya 10 by 10. Mungu akakuja akanichukua na unyonge wangu na uwete wangu na broken English na broken Kiswahili, yote hakuiangalia, but alisema nimeenda kuinua Pastor Mwai.
Yes. Na ulemavu. Yes.
Kuna mtu hapa ako hapa, Jesus Winner.
Yes.
There is somebody here.
Yes.
There is somebody here.
Yes.
Mungu anamunyanyua, anamweka kwa ndege.
Amina. Asifuka.
Ndio huyo amefika Dubai, ndio huyo
Akarababusa. Receive it now.
Yes.
anaelekea Korea,
Yes.
Yes.
anaelekea Germany, anaelekea USA, anaelekea Australia.
Yes. Yes. Yes.
Ndio huyo,
Yes.
ndio huyo. Kuna mtu anatolewa kwa biashara ya chini,
Yes. Yes.
Yes.
anawekwa kwa biashara ya juu.
Amen.
Anatolewa kwa kazi ya kuuza githeri, anawekwa kwa kazi ya kuuza magari.
Yes. Amen.
Kuna mtu anatolewa chini.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa anafanya kazi ya kuosha maguo, Mungu anamfanya landlord.
Ndio. Amen.
Kuna mtu alikuwa anauza kiosk, Mungu anampatia wholesale.
Yes. Yes.
Kuna mtu anatolewa wholesale.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapelekwa distributor.
Yes.
Kuna mtu anatolewa distributor, anapelekwa kwa factory.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
My God.
I call.
Haleluya.
Amen.
Utaishi kwa meza yangu. Nataka kumaliza Pastor Mathenge, kaa chini. Nataka kumaliza Pastor Mathenge. Soma nimalize. Soma nimalize. Soma nimalize. Mike.
Verse 8. 8.
8.
Mefiboshethi akasujudu na kusema, mimi ni sawa na mbwa mfu.
Akasujudu na kusema, mimi ni sawa mbwa mwitu.
Na mbwa mfu.
Ni hana hiti ya githaka. Hana hiti yake mboe, uga mboe. Hana mboe. Umbwa mfu.
Mfu.
Kana nguye kuete. Umbwa mfu kama kitu imekufa.
Yes.
Haleluya. Kuna mtu hapa anajiangalia maishani mwake, anaona ni kama kitu kimeoza. Kuna mtu ako hapa, ako hapa Jesus Winner. Jesus Winner si ya matajiri.
Ni ya watu wale wako chini, Mungu ainue. Jesus Winner si ya wale wako na majina kubwa, ni ya wale wako chini. Mungu ako na haja na wewe.
Yes.
No kuhoteke wĩmwerete ũkona ta ngui.
Unaweza kuwa umejidharau na kama umbwa
Hata hakusema ubwa, alisema umbwa imekufa. Alisema ubwa ngui ĩkuĩte.
mvu,
Umbwa imekufa ni kitu inanuka.
ni mifupa peke yake.
Alipoangalia miguu yake vilema zake, akaona ni umbwa imekufa.
Ndio.
Lakini umbwa Mungu ameinua, ameipeleka kwa meza ya mfalme.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa unanuka kwa wale kule umeolewa.
Ndio.
No kuhoteke kule ũhikĩte nĩ ũranuka.
Inaweza kuwa kule umeolewa unanuka.
No kuhoteke kwanyu gĩcagi nĩ ũranuka.
Inaweza kuwa ushago unanuka.
No kuhoteke itũra rĩanyu nĩ ũranuka.
Inaweza kuwa kwenye nyumbani unanuka.
No kuhoteke kanitha ĩrĩa ũthiaga nĩ ũranuka.
Inaweza kuwa kwa kanisa unanuka.
No kuhoteke kwa arata aku nĩ ũnungaga.
Inaweza kuwa kwa marafiki unanuka.
Nĩ kũrĩ andũ nginya mangĩhaka maguta
Kuna watu watakijipaka mafuta lakini wanaendelea kunuka kwa sababu shida ilikubali.
no manungaga tondũ thĩna nĩ wetĩkĩrire. Kuna watu hata wakiongea maneno ya maana, kuna watu hata wakiongea maneno ya maana wananuka.
Ndio.
Lakini nataka nikuambie leo,
Aha.
your God is coming.
Ndio.
Your God is coming.
Mungu anakuja.
Amen.
No nuke. No Ngai angĩenda ũikare harĩa arenda ũikare.
Unaweza nuka, lakini Mungu akipenda ukae mahali anataka ukae.
Ngai enda ũikare ũrĩa endaga ũikare.
Mungu akipenda ukae vile angependa ukae.
Ona ũngĩnunga
Hata ukinuka
nĩ ũgũikara.
utakaa mahali Mungu anataka.
Nĩ ũgũikara.
Mungu mahali anataka utakaa. Hata ukinuka, hata ukiwa mifupa kama amehi Mephibosheth. Mungu anaweza
Apostolo kuja hapa.
kukubadilishia maisha.
Apostolo kuja hapa.
Pastor Mathenge enda pale. Reverend Mathenge enda pale.
Hapana, oka. Hivi mimi na my brother ongea hata kama ni Kikuyu ubadilishe.
Mimi ate Gikuyu.
Niĩ na my brother
Mimi na ndugu yake. Mimi na yeye.
ndikwenda kuga ati mũciari nĩ atuteire.
Sitaki kusema. Yeah?
Ndikwenda kuga nĩ gũteo twateirwo,
Sitaki kusema ni kutupwa tulitupwa.
lakini tuliachwa mikononi mwa nyanya yangu,
Twatigirwo moko-inĩ ma cũcũ.
tukalalia ngozi ya ng'ombe,
Tugikomera rũa wa ng'ombe.
tunakochorea inatoka wadudu.
Tugathugumĩra ĩkagĩa magunyũ.
Maguo tulivaa nguo za wale wazee wamezeeka.
Twekĩraga nguo cia andũ akũrũ. No Ngai no okire.
Tuliongewa maneno yenye uchungu,
Nĩ twaririo ciugo nyingĩ,
no Ngai
lakini
agĩũka agĩtuoya.
Mungu alikuja akatunyanyua.
Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega. Oi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you.
Thank you, Jesus.
Thank you.
Korwo ti Ngai tũngĩrĩ kũ rĩu?
Thank you, Jesus.
Korwo ti Ngai tũngĩrĩ kũ?
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Narĩ korwo Ngai witũ ahota gũka amuoe.
Nasema Mungu akuja akumbuke awainue. Nasema Mungu wa uzima akaweze kuwakumbuka, hata ikiwa ulikataliwa, hata ikiwa watu wengi walikukataa, familia wanaweza kuwa walikuacha, bwana yako anaweza kuwa alikuacha, mke wako anaweza kuwa alikuacha, jamii inaweza kuwa ilikuacha.
Thank you, Jesus. Ndio. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Yes.
Mungu ako na uwezo akuje siku moja akunyanyue na akuinue. Yeye ni Mungu anainua. Alikumbuka, alikumbuka. Mungu ni Mungu Anatupenda. Atakukumbuka hata ikiwa maisha yako ni ya shida, hata ikiwa maisha yako ni ya kilio na machozi. Mungu ako na uwezo akuinue, akuweke katika meza ya kifalme.
Thank you, Jesus.
Kwa sababu ni Mungu. Awakumbuke. Awakumbuke siku ya leo. Awakumbuke maisha yenu. Akumbuke yale yote unapitia. Wewe unachekwa, unaongewa. Wewe unanenwa. Mungu akukumbuke. Akukumbuke. Awakumbuke. Awakumbuke. Alikumbuka meshi.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Anaweza. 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 Anaweza.
Naomba weka mikono yako hivi.
Anaweza. Thank you, Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
kile ulipatia
kile umenipatia
mchungaji wetu, huruma na rehema ulimpatia, ile kibali ulimpatia,
ile ile huruma na rehema,
ile kibali
ulimpatia.
Mungu tupatie.
Mungu tupatie.
Mungu tupatie.
Mungu tupatie.
Mungu ulimtoa kwa shida,
Mungu ulimtoa kwa shida,
ili akainua roho zilizo chini,
ili ainue roho zilizo chini.
Mungu ulimtoa kwa mafumbi, ili atuinue kutoka kwa mafumbi.
kutoka kwa mavumbi, Ili atuinue kutoka kwa mavumbi.
Mungu tuinue leo.
Mungu tuinue leo.
Tuko kwa hiyo madhabahu ambaye anahubiri, tunakuhitaji kwetu, tunakuhitaji kwa maisha yetu, Tukapokea hiyo baraka na hiyo kibali sasa, katika jina la Yesu.
Kwa hiyo madhabahu ambaye anahubiri, tunakuhitaji kwetu, tunakuhitaji kwa maisha yetu. Tukapokea hiyo baraka na hiyo kibali sasa, Katika jina la Yesu.
Pastor Matheke, malizia.
Kwa nini unishughulikie hivyo? 9. Kisha
Huyu analia atulie kidogo tafadhali. Huyu analia atulie. Najua uko na uchungu, najua uko na machozi. Ninajua yale unapitia. Mimi sili kwa sababu ya shida,
Laiti yake Baba,
lakini nalilia wale wako hapa ili Mungu aliyenikumbuka akawakumbuka. Sikujifuna na Mungu anisamehe. Mimi niliyotoka kwa kulalia ngozi, nafikiri mimi ndio mtu ambaye ameombea viongozi wengi katika nchi ya Kenya. Na mimi nasema my God awe Mungu wako.
Amen.
Baba yako wa mbinguni na awe baba yako.
Yes.
Amen.
Aliyeniita na akakupea kile alinipatia.
Amen.
Ikiwa Daudi alikumbuka nyumba ya Jonathani, nimesema Mungu wangu akumbuke wale Mungu amenipatia.
Ndio.
Amen.
Usishekwe tena na usiogewe tena. Tulisoma ya kwamba Biblia ikasema maskini watakuwa katika nchi yenu.
Ndio.
Na Yesu akasema hamutakosa maskini katika nchi yenu.
Ndio.
Lakini mimi nasema Mungu uliyeniinua, inua watoto wako.
Yes. Meshibochethi. Mungu awainue kama vile aliinua Mefiboshethi.
Niwaambie kitu moja. Siku ya Wednesday wale walikuwa hapa, kuna mama waliletwa hapa wakitembea na wameletwa na viti, wengine wametembea na miti. Tulipoombea walitoka wakatembea.
Kuna mtoto, watoto wawili waliletwa kutoka Malindi. Ni wangapi walikuwa hapa? Very good. Kutoka Malindi. Mtoto mkubwa wa miaka 13 alizaliwa bila kuongea na akapelekwa shule ya special school bila kutamka.
Special.
Tulipowafanyia deliverance hapa, mtoto ndiye alipiga duru zaidi, ule ajaiongea tangu kuzaliwa. Kupiga duru, alianza kuongea kama karedio. Ni wangapi walikuwa hapa nikisema hivyo? Ikiwa Mungu anaweza fungua bubu, alizaliwa akiwa bubu, Mungu anaweza fungua maisha yako kuanzia leo.
In Jesus' name.
Amen.
Akufanye vile alitaka ukae, Mungu akuweke hapo.
Yes.
Mtoto wa Jonathani akaanguka chini, akaambia mfalme, mimi ni umbwa
Mfu.
mfu, umbwa iliyokufa. Mfalme akamwambia hapana, you are not a dog. You are not a dog. You are the son of Jonathan. Vile watu wanakuona au vile unajiona, sivyo Mungu anakuona. You are special before the eyes of God.
Amen.
You are special before the eyes Sema, I am very special in the eye of God.
Of God. I am very special. The eyes of God.
In the eyes of God, I am very special.
The eyes of God. I am very special.
Usijidharau tena. Akasema nini Pastor Mathenge, tumalize?
Kwa nini unishughulikie hivyo?
Kwa nini unishughulikie hivyo?
Kisha Mfalme Daudi akamuita Siba.
Kisha Mfalme Daudi yule, the same person, alimuita kiwete, alimuita mtu anaishi huko na Dabori, huyo akaitwa hapo. Kuna watu walikucheka kwa kijiji, kuna watu walikucheka kwa ploti yenu, kuna watu walikucheka mahali unatokaga.
Ndio.
Wakati utabarikiwa, the same people watakuwa mashahidi.
Yes.
Akamuita akasema nini pastor?
Akamwambia, ile mali yote
Akamwambia ile mali yote, unasikia? Kwa hivyo Siba alijua mali yote ya Sauli, alijua, akaambiwa mali yote ile ya nani
iliyokuwa ya Sauli na jamaa yake nimempatia mjukuu wa mwana wako.
iliyokuwa ya Sauli na jamaa yake nimempatia mjukuu wake wa Sauli. Ehe.
Wewe
Wewe sasa, wewe sasa Siba, oh my God, aria makurumire, aria ma nĩ magatuĩka ndungata ciaku, aria makurumire nĩ magagũtungatĩra, aria magũthekereire nĩ magagũtungatĩra.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tini ndauga Siba akaitwa akaambiwa mali yote ya Sauli na mali yote ya jamii yake nimeipatia mtoto wa Jonathani.
Wale. Yes. Uh-huh. Ndio.
Na wewe Siba, aje Pastor Mathenge,
watoto wako,
watoto wako wewe, watoto wako na watumishi wako mutakuwa munamulimia.
wewe watoto wako na watumishi wako mtakuwa mnamlimia Mefiboshethi.
Oh my God.
Yes. Thank you.
Eh?
Mambo inaweza badilikana.
Na
Ate?
Mambo inaweza badilikana.
Ate, yani wale walichukua mali yanyu. Unajua Siba ndio alikuwa ameshikilia mali ya Mefiboshethi, ndiye alikuwa ameshikilia, na alikuwa na watumishi na wafanyikazi, na mtoto ambaye amepelekwa Ladabari anakula shida, alafu anakuja kwa ufalme kusema kiwete bure, haujasoma, hauna certificate. Oh my God, certificate means nothing. Hallelujah. There is God who can change everything.
yes,
Akaambiwa sasa, wewe, watoto wako na watumishi wako mtakuwa mkilimia
ndio watoto wako, watumishi wako. Yes. Mefiboshethi, na mtamletea mavuno
alafu na mtamuletea mavuno
ili mjukuu wa bwana wako
ili mjukuu wa bwana yako awe daima na chakula.
awe daima na chakula.
Lakini yeye,
Nimeomba kama umeshaiongea baya, Mungu akusamehe leo. Kama umeshaiongelesha kiwete ya Mungu na njia yote kwa ubaya, Mungu akusamehe leo. God forgive you.
Mlemavu.
Because mlemavu, Mungu akusamehe leo. Kwa sababu Mungu anaweza badilisha. Huyo unadharau, ukuje umtumikie. Huyo unadharau. Siba akaambiwa sasa utakuwa ukilima na mali yote unalete. Lakini huyu mtoto wa mjukuu wa Sauli huyu ataishi kukula na kukunywa kwa wapi?
meza yangu
Kwa meza yangu. Ataishi kwa meza ya Daudi.
falme.
Hakuna kutembea, ni kuwekea kale kakiti. Wewe leta hiyo kiti yangu, leta ile kiti yangu. Leta hiyo kiti yangu. Pastor Mathaka, nikiletea hiyo kiti, uingie katika kitabu cha Jeremiah 29:11. Oh lolobo shanda, lete hapa. Yes, hapa hapa, lete hapa. My God, my God. Ka hapa, kuja tu miguu. Tusionekane. Tuku tusionekane. Nikiwe. Cha tiga ũrimũ hera. We no ũrimũ hera. One ũguo. One ũguo. One ũguo. Hallelujah. Yeye ataishi kwa meza. Hallelujah.
Yes.
Kazi yake ni kufanya nini?
Kula na kunywa.
Ni kufanya nini? We. Kazi yake ni hiyo. Kazi yake ni hiyo. Kuna watu hapa wameteseka.
Ndio.
Mungu anawatengenezea ofisi. Watakuwa wakikalia kwa viti.
Yes.
Watakuwa wakizungushwa.
Yes.
Watakuwa wakienda kutengenezwa. Kazi yao ni kukaa chini kwa nyumba ya mfalme.
Yes.
Ndio huyo sasa. Ni kiwete, hana miguu, yeye ni mlemavu, lakini kwa nyumba ya mfalme amekalia kiti.
Yes. Yes.
Kazi yake ni kukula na kukunywa, kukula na hakuna soda, hakuna soda na keki.
Yes. Yes.
We, leta keki hapo kwa boardroom. Leta keki. Leta keki na soda.
Hey.
Kuja mzuri. Kaguru reka kaguru gaka ikari uguo. Gaka keki na karia thiini. Iga uguo. Uguo ne. One uguo. Kara uguo. Kara uguo. Kara uguo. Hallelujah. Shika baba.
Hallelujah.
Kwa nyumba ya nani? Ya mfalme. Shika ndio hiyo.
Yeah.
Thank you very much.
Yeah.
Wale walikudharau, wale walikudharau watakuletea chakula kwa nyumba ya mfalme. Neno inasema nini Pastor Matheke hapo? Neno inasema nini?
11.
11.
Maana mimi.
Jeremiah 29:11.
Yes. 11. Maana
Maana mimi Jehova ninajua
ninajua mambo niliyowapangia.
mambo ninayokupangia, nimekupangia mema na si mabaya, ili
Nimewapangia mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye.
mupate kujua matumaini ya baadaye.
Woo!
Mawazo ya Jehova, mawazo ya Jehova, mawazo ya Jehova, si mawazo ya mwanadamu.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Yes.
Weka hiyo, weka hiyo DJ. Weka hiyo. Weka hiyo. We, huyu hata akienda kinyozi anatengenezwa hivi, anafinya finyo hivi, ile tumishipa imeshikana, inafinya finywa, anafanyiwa massage.
Eh? Eh? Eh?
Lakini mimi sijui hiyo. Nani anajua hiyo? Haleluya. Jamaa anatengenezwa. Mimi nimesema leo, mawazo Jehova anaowaza juu yako sio mawazo ya kuleta aibu, sio mawazo ya kicheko, sio mawazo ya kudharauliwa, ni mawazo mema.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Muwe na tumaini la baadaye.
Yes. Hey.
Enough, Pastor Mathenge.
Yes.
Yeah?
Ndio.
Soma Isaiah 55, I think it's 6. Inasema nini? Isaiah 55. Inasema nini hapo?
Isaiah 55 verse 6.
Inasema Umesoma?
Verse 6. Isaiah 55 verse 6.
Dodome.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje? Isaiah.
mfuateni Mwenyezi Mungu.
Ate?
Wacha nisome hapo chini.
Mimi nataka hapo chini kidogo. Isaiah 55.
Acha nisome.
Soma mstari Wa 10.
wa 10.
Soma.
Kama vile mvua
Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni,
na theluji ishukavyo toka mbinguni, wala hairudi huko,
na Bwana hairudi huko,
bali hunyesha ardhi,
bali hunyesha ardhi,
ikaifanya ichipue mimea ikakua, ikampatia mpanzi mbegu,
ikapatia
mpanzi mbegu, na kuwapa watu chakula, Vivyo hivyo, na neno langu, mimi halitanirudia bila mafanikio,
mpanzi mbegu, na kuwapa watu chakula. Ndivyo hivyo, na neno langu Jehova halitakurudia bila mafanikio,
bali.